Tofauti ya maudhui na mandhari. Ujambo na karibu Teachkrest, mimi na udha wako B Kerubo. Tunataka tuangalie kazi ya Kiswahili na katika fasihi ambapo tunajua ni sanaa ya lugha, kuna mambo au vipengele ambavyo tunafaa tuvijue, kwa mfano maudhui, mandhari. Na hivyo leo swali ni je, ni tofauti ipi iliyopo baina ya maudhui na mandhari? Kulingana nami niliweza kusema kwamba maudhui ni habari au mawazo au maswala yanayoshughulikiwa katika kazi ya fasihi. Mambo yapi yamepewa kipaumbele au nafasi katika kazi ya fasihi? Kwa mfano kama ni katika kazi ya fasihi andishi, unaweza kupata maudhui kama vile mabadiliko, uwajibikaji, elimu, ubabe dume na kadhalika. Ilhali mandhari ni mazingira ambapo tukio hutendeka, na mazingira haya yanaweza kujikita katika njia tatu: mahali, wakati na hata muktadha. Kwa Kiingereza wanasema time setting, inaweza kuwa place setting na pia inaweza kuwa context setting. Natumai umeweza kujifunza tofauti iliyopo baina ya maudhui na mandhari. Hadi wakati mwingine, kwa heri, zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment hapo chini ili niweze kupata jumbe zenu. Kwa heri.